From the book of Samuel,
Katika kitabu cha Samueli,
and this book you know about it.
Na hichi kitabu wajua,
And I want to talk on the topic that I've given, prayer from Hannah perspective.
Ana kulingana na maombi ya Ana.
Kulingana na ma Amen.
Amen.
So, all of us, we know Hannah.
So tunajua hadithi ya Ana kwenye Biblia.
She was married to a man called Elkanah.
Alikuwa ameoleka na mtu ambaye anaitwa Elkana,
And you know the story that she did not have a child.
na unajua historia kwamba yeye alikuwa tasa
So she was not able to get a child.
na angeweza kupata mtoto,
But there is something that Hannah knew.
na kuna jambo ambalo Ana alilijua ndani ya moyo wake,
And that is something that I want us to get today.
na hilo ni jambo ambalo tunataka tuweze kulishika siku ya leo.
And as you read the book of 1 Samuel,
Na ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza,
chapter 1 and verse number 12.
katika mlango wa kwanza mstari ni 12,
As she kept on praying to the Lord,
alipokuwa akiendelea kuomba Mungu,
Eli observed her mouth.
Eli alitazama mdomo wake.
Hannah was praying in her heart,
Ana alikuwa akiomba ndani ya moyo wake,
and her lips were moving, but her voice was not heard.
na mdomo wake ulikuwa ukisonga juu na chini, lakini haikuwa na sauti.
Eli thought that she was drunk,
Na Eli akafikiria kwamba alikuwa mlevi, na akamuuliza,
and she said to her, "How long will you keep on getting drunk?
"Je, utakuwa mlevi muda gani
Get rid of your wine."
uweze kuondoa vinywaji vyako?"
And then, "Not so, my Lord," Hannah replied.
Na Ana akasema, "Bwana wangu, sio hivyo,
"I'm a woman who is deeply troubled.
na mimi ni mwanamke ama mama ambaye ndani ya moyo wangu iko na usumbufu,
I have not been drinking wine or beer.
na sitaweza kukunywa vinywaji chochote.
I was pouring out my soul to the Lord."
Nilikuwa ninamwaga nafsi zangu kwa Mungu."
Hannah says, "I was pouring my heart to the Lord."
Na Ana akasema, nilikuwa na mwaga moyo wangu kwa Mungu.
I don't know if you are here and you have needs that have pushed you to the corner.
Na sijui kama uko mahali hapa na uko na mahitaji ambaye yamekusukuma mpaka umefika kwa kona,
I don't know whether you are here and you are looking at your life and you are saying, truly, I'm not the person whom I was supposed to be.
na labda uko hapa na unasema, je, maisha yangu sio ile nilikuwa nikue.
You have a need that is pushing you so hard.
Uko na hitaji ambalo linakusukuma kabisa.
There is somewhere you wanted to be, but you have not been able.
Kuna mahali ulikuwa umefikia ama ulikuwa unataka ufikie, lakini ungeweza.
You are so desperate.
Na maa sana
You are desperate to get that which you wanted.
unatamani sana kuweza kupata lile ulitamani.
You can go to any length for you to get what you want.
Unaweza kutembea mahali kilomita nyingi sana uweze kupata ambacho unataka.
Hannah found herself in such a situation.
Na Ana alijipata katika hali ile.
In fact, she was looking around and she could not see anything else that could please her.
Yeye alikuwa anatazama kila upande na hakuona chochote ambacho kingempendeza.
What was troubling her at that moment is that she get a child.
Kilichokuwa kinamsumbua moyo wake hii ni ile apate mtoto,
So that when she get a child, she will be able to live at least a comfortable life.
ili akipata mtoto aweze kuishi maisha ambayo inafaa.
Why? Because she had Peninnah who was pushing her every day.
Ni kwa sababu alikuwa na mke mwenza ambaye anaitwa Penina, ambaye alikuwa na msukuma kila wakati.
So she had a need that was so desperate.
Kwa hivyo alikuwa na hitaji ambaye ilikuwa sana.
And also have a need that I'm so desperate about,
Hata mimi niko na jambo ambalo ninalitaka sana,
that I would want to pray until this thing happened.
na ndio nataka niweze kuomba mpaka itendeke.
She had a need to have a child.
Alikuwa na hitaji apate mtoto
Yet she was not able.
na Angeweza,
She could have gone to the witchcraft.
angekuwa ameenda hata kwa mganga,
But she had one secret.
lakini alikuwa na jambo moja ambayo ilikuwa imejificha,
The secret that I'm talking about today.
siri ambaye ninaongea juu yake leo.
She was going through a tough time
Alikuwa anapitia kwenye mapito magumu sana,
that made her cry.
ili ilimfanya aweze kulia,
The husband loved her so much,
lakini ijapokuwa mke wake alimpenda sana,
but that could not console her.
lakini hiyo haikuweza kumpatia amani.
So I don't know whether you have something that is pushing you.
Na mimi asubuhi ya leo sijui kama uko na jambo ambalo linakusukuma.
I'm not talking to somebody who is comfortable.
Siongei na mtu ambaye amefikia anakaa kabisa starehe.
I'm not talking to somebody who feels that I've reached.
Siongei na mtu ambaye labda anafikiria kwamba ama anasikia kwamba amefika mahali alikuwa anataka kwenda.
When you look around yourself and you say, it's like me, nothing is bothering me.
Ili ukiweza kutazama kila upande unasema hapana, hakuna chochote ambacho kinanisumbua.
No, you're not a kind of a person that I'm preaching to you today.
Huyo sio mtu ambaye ninamhubiria asubuhi ya leo.
But I'm looking at a person who is so desperate for something.
Lakini naongea na mtu ambaye anataka, ako na hitaji na analitafuta kwa.
There is something that is giving you sleepless nights.
Na kuna jambo ambalo linakukataza usingizi usiku kucha.
That is a person that I'm speaking to today.
Huyo ndio mtu nataka ninene na moyo wake asubuhi ya leo.
And Hannah was in that such a situation.
Na Ana alikuwa katika hali ile.
But I thank God because Hannah knew one secret.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu Ana alijua siri moja.
She knew that the only way to get what she wanted is in prayer.
Na alijua kwamba tu chochote ili apase kupata ile kitu ambacho alikuwa anataka ni kupitia kwa maombi.
And the Bible tells us every time they went to pray or to present themselves to the Lord,
Na Biblia inatuambia kwamba wakati wote ambao walienda mbele za Mungu,
Hannah went with this prayer.
na inasemekana katika Biblia kwamba Ana alienda kwa maombi.
And the Bible has told us sometimes she kept quiet and she was murmuring.
Na Biblia imetuambia kwamba wakati mwingine alinyamaza, lakini mdomo wake ama ndani ya moyo wake alikuwa akiomba.
And at a certain point, the preacher looked at her.
Na katika wakati mmoja mhubiri alimtazama.
Hannah was deep in prayer.
Ana alikuwa ndani kwenye maombi.
Not the prayers that we pray and we are looking around.
Na sio maombi ambaye tunaomba tukiangalia na kutazama pana.
You know there are people who their needs have not pushed them.
Unajua kuna watu ambaye mahitaji yao haijawasukuma mpaka kwa kona.
So when they come to prayer, they are so casual.
Na wakija kukuomba ni ile tu kuomba.
So they are just there.
Na wako tu pale wanaomba na wanatazama, wanatazama kila upande.
They are praying and they are looking. They are looking around. They know the kind of dress every lady put today.
Watajua aina ya mavazi ya kila mama ama mwanadada amevaa leo,
And they are just there.
na wako tu pale.
No, that's not the kind of prayer that Hannah was praying.
Hapana, sio hiyo, sio maombi Ana alikuwa naomba.
Hannah was soaked in prayer.
Ana alikuwa amejitosa kwenye maombi.
Even the man of God thought that this lady today, the way she's behaving, she's drunk.
Na hata mtumishi wa Mungu alimwona na akasema, leo hii Ana amekunywa mvinyo.
Hello?
Hello, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Do you know the prayer where you pray until everybody thinks that you have gone mad?
Unajua ile ombi ambaye unaomba mpaka kila mtu ambaye anakutazama anasema huyu amerukwa na kichwa,
Or there is something wrong with this person?
ama kuna jambo ambaye haiendi vizuri na huyu.
That is the prayer that Hannah soaked herself in.
Na hiyo ndio maombi ama ombi Ana alijitumbukiza nayo.
And that is the prayer that I'm calling to this church to pray.
Na hilo ndilo ombi ambalo naomba kanisa hili liweze kuomba.
That if you are so desperate for what you want this year,
Na kama unahitaji kabisa jambo ambalo unalitaka mwaka huu,
you need to be soaked in prayer.
lazima ujitumbukize ndani ya maombi.
I like the words that Hannah used.
Na napenda maneno ambaye Ana alilitumia hapa.
So he's servant of God,
Akasema, mtumishi wa Mungu, mimi si mlevi,
I'm not drunk. I'm I'm not evil as you think.
Na mimi si wa shetani vile unavyofikiria.
I'm not drunk.
Mimi sijakunywa chochote.
I was pouring my heart to my God.
Nilikuwa ninamwaga moyo wangu kwa Mungu wangu.
Pouring my heart to my Father.
Kumwaga moyo wangu kwa baba yangu.
It means I don't care who is listening to me.
Inamaanisha sijali ni nani anasikiza,
I don't care how I behave
na sijali vile nitakavyokaa
as I present myself to the Father.
ninapojipeana kwa baba yangu.
Hannah poured her soul to God.
Ana alimwaga nafsi yake kwa Mungu.
Number one thing we learn from Hannah,
Na jambo moja ambalo tunajifunza kupitia kwa
this prayer made Hannah in three ways.
na ombi hili lililifanya Ana kwa njia tatu.
Number one,
Kwanza,
Hannah matured up.
Ana alikomaa.
Prayer will make you mature.
Ombi ama maombi litakufanya uwe mtu wa kukomaa.
Hannah does not react negatively to provocation.
Ana angeweza kujibu vibaya akichokozwa.
Kujibu vibaya akichokozwa. She was so calm.
Yeye alikuwa mtulivu
And we get her calmness because she was a prayerful woman.
na alipata utulivu wake kwa sababu alikuwa mama mwombezi.
So she could not respond to Peninnah in a negative way.
Kwa hivyo angeweza kumjibu Penina kwa njia mbaya.
Why? Because she had been soaked.
Kwa sababu gani? Yeye alikuwa tayari ametumbukizwa ndani ya maombi.
Prayer makes you mature.
Maombi inakufanya uwe mtu ambaye umekomaa.
Look at even how the servant of God is approaching her.
Angalia, tazama vile mtumishi wa Mungu anapokabili huyu Ana.
How can a servant of God tell you you are drunk and you know you are not a drunkard?
Ni itakuwaje mtumishi wa Mungu akwambie wewe ni mlevi na anajua wewe haukunywi?
What a provocation.
Hiyo ni ghadhabu aina gani?
Kuchokozwa kwa aina gani?
Akuchokozwa aina gani?
If it is somebody else could have walked up and say, how can a pastor tell me that I'm drunk?
Kama Ana angekuwa mtu mwingine angeruka juu aseme, mtumishi angeniambiaje?
I will not even go to that church again.
Hata sitarudi kwa hiyo kanisa tena.
Me, drunkard.
Mimi mlevi?
I'm not a drunkard.
Mimi si mlevi.
But look at how Hannah answers the man of God.
Tazama vile Ana alimjibu mtumishi wa Mungu.
Very calmly.
Katika utulivu wote
Appreciating the position of man of God.
aliweza kutambua mtumishi wa Mungu.
As a servant of God,
Na akasema, mtumishi wa Mungu, mimi si mlevi.
I'm not drunk. I'm pouring my heart to my God.
Mimi ninamwaga moyo wangu kwa Mungu wangu.
More prayers matures you up.
Maombi nyingi inakufanya ukomae.
She needed a child so desperately.
Alitaka kupata mtoto kabisa.
And if you want to know
Na ukitaka
that it is a difficult issue in the life of a woman,
kujua kwamba jambo ambalo ni gumu sana katika maisha ya mama
is when she's not able to give a child.
ni wakati hawezi kupata mtoto.
That thing disturbs her every now and then.
Jambo hilo linamsumbua kila wakati.
If you ask her today, do you want a Prado or a child?
Ukimuuliza, je, siku ya leo unataka ndege ama Prado ama mtoto?
She will tell you, I want a child.
Atakwambia ni mtoto tunataka.
Your Prado and your aeroplane to hell.
Enda kama ni ndege ama ni Prado, nenda nazo.
What I need is a child.
Vyenye nataka ni mtoto.
Hello?
Wananyamaza akina mama. Ni kweli, amen.
Praise the Lord.
Yes, Bwana asifiwe.
It pushes you to a corner.
Inakusukuma kabisa mpaka kwa kona.
Hello.
Haleluya.
Number two,
Nambari ya pili,
Hannah's prayer improved her faith.
Maombi ya Hannah iliweza kuendeleza imani yake.
She had a lot of faith in God.
Yeye alikuwa na imani kubwa sana kwa Mungu.
She knew, I will not go to the witchcraft.
Alijua kwamba sitatembelea mganga
I will not to go to any other advisor.
na sitaenda kwa mshauri wowote,
I know my God will answer me.
na mimi najua Mungu wangu atanijibu.
One day, my God will answer me.
Siku moja Mungu wangu atanijibu.
What faith
Ni imani ya aina gani hii ambaye Hannah alikuwa nacho?
that this woman had? She knew that the power will come from God.
Alijua kwamba nguvu zitatoka kwa Mungu.
She was not afraid to go to God in prayer
Hakukuwa anaogopa kwenda kumwendea Mungu kwa maombi
and repeat the same prayer.
na aweze kurudia lile ombi.
Hannah would pray the same prayer,
Hannah aliweza kuomba lile ombi lile,
knowing that the Lord will answer her.
na alijua kwamba Mungu ataenda kumjibu. Amen.
Well, praise the Lord. When you give yourself to much prayer,
Ukijipatia kwa maombi mengi,
your faith goes up.
imani yako itaenda juu.
But if you don't have much prayers,
Lakini ukipungukiwa na maombi,
your faith is down.
imani yako itarudi chini.
That's why you have many options.
Kwani kwa sababu uko na uchaguzi mingi.
I can do this.
Ninaweza fanya hili, niweze kujaribu hii, wacha niweze nijaribu hii.
Can I try this? Can I try this other one? But when you soak yourself in prayer,
Lakini wewe ukijitosa ndani ya maombi, utakuwa ukisema
you'll be saying, mm-mm. The conviction that I have within me,
imani ambaye niko naye ndani mwangu
the way I've been talking to my God,
na vile nimekuwa nikiongea na Mungu wangu, ninajua itafanyika, itatendeka.
I know it will happen. 1 Samuel 1 and verse number 18b.
Kitabu cha Samueli wa kwanza, mstari wa mlango wa kwanza, sura ya kwanza, mstari wa 8, 18, upande wa mwisho wa 18 hadi mbele zako.
Sura ya kwanza 18. Then she went away.
Na yeye akaenda.
Look, this is where I want you to get.
Hapa ndio nataka uweze kulipata.
Then she went her way
Na hapo akaenda zake
and ate something.
na akakula cha kitu.
And her face was no longer downcasted.
Na hapo hapo nyuso ama uso wake haikuwa imeshushwa tena.
In other words,
Kwa njia nyingine,
when the servant of God told her that way,
mtumishi wa Mungu alipomwambia hivyo,
why does the Bible talks of eating?
Biblia inaongea kuhusu kukula.
It is because it's like she was even in fasting.
Ni kama kana kwamba yeye alikuwa amefunga.
Because the Bible tells us after that,
Na Biblia kwa sababu inatuambia baada ya hayo
she ate something.
alikula kitu.
She went her way.
Alienda zake
And her face
na uso wake
was no longer downcasted.
na haikukuwa tena imeshushwa.
In her life,
Katika maisha yake
she went with a baby.
alienda na mtoto.
Yes, she has not conceived,
Hajapata,
but because of the faith
lakini kwa sababu ya imani
that was brought by prayer,
ambaye ililetwa na maombi, alijua sasa hivi imeisha, imetendeka.
she knew now it is done.
Amen.
Now I can eat
Na sasa naweza kula,
and I can be happy.
na sasa naweza kuwa na furaha.
Why?
Kwa sababu gani?
Prayer brought the faith.
Maombi ilileta imani.
This is a great sign of faith
Hii ni ishara kubwa sana ya imani.
that she went,
Na alienda akakula cha kitu,
ate something, and her face
na uso wake iliweza kung'aa.
shined.
There are some people you might think they are mourning.
Kuna watu unaweza kuwaona unafikiri wanaomboleza.
It's not mourning, they are mourning.
Hawaombolezi,
It is the situations that they go through.
ni hali ambaye wanapitia.
Even affording a smile sometimes is difficult.
Hata kutabasamu kidogo inakuwa ni ngumu sana kwao.
But there are people, when God opens their doors,
Na kuna watu ambaye Mungu akifungua milango yao,
their face will change.
nyuso zao itabadilika,
They will become bright
watang'aa
and they will be happy as you meet the road and say, hey, so you are the one.
na watakuwa na furaha. Ukiwapata barabarani, ukiwaambia hai, wewe kumbe ni wewe.
Yes, it is the glory of God.
Ni utukufu wa Mungu.
I have my baby.
Mimi niko na mtoto wangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
My baby is already with me.
Mtoto wangu tayari ako pamoja nami.
You are saying I can. You can see Hannah.
Unaona Ana alikuwa anatembea na ujasiri na furaha.
She walking. Very happy. Why?
Kwa nini?
The Lord has answered her prayer.
Kwa sababu Mungu alikuwa amejibu maombi yake.
Number 3.
Jambo la tatu,
Prayer taught Hannah to give to the Lord.
maombi ilimfunza Ana aweze kutoa kwa Mungu.
Hannah went,
Ana alienda
and for sure,
na kwa hakika
after the prayer,
baada ya maombi
it is true that she got a son.
ni ukweli kwamba alipata mwana wa kiume.
And there is something that she had told God.
Na kuna jambo alikuwa amemwambia Mungu,
But when you give me this son,
na akamwambia ukinipatia mtoto
I will give back this son to you.
na nitakurudishia huyu mwana.
This is a vow that she made in 1 Samuel 1 and verse number 11.
Hii avo it's
Nadhiri.
nadhiri, yes. Hii ni nadhiri ambaye alifanya katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 11.
Mstari wa 11. And she made a vow saying, O Lord Almighty, if you will only look at your servant's misery and remember me, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used in her head. So this was a vow.
Na hii ilikuwa ni nadhiri.
And she said, when you give me a son,
Na akasema ukinipatia mwana wa kiume
I will give back this son to you
mimi nitakurudishia huyu mwana wa kiume aweze kukutumikia.
to serve you. When you go back to Numbers chapter number 6,
Ukirudi kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6, hatuwezi kuenda pale sahi.
well, we'll not go there. When you are given to God,
Ulikuwa ukipewa na Mungu
you became a Nazarite,
unakuwa reti,
a servant of God,
mtumishi wa Mungu,
a person dedicated to the Lord.
mtu ambaye amewekwa wakfu kwa Mungu.
This person was not supposed to drink
Huyu mtu alikuwa hapaswi
fermented. That is alcohol.
kukunywa chochote ambacho kilikuwa kimelala, kimechacha, yes.
Kimechacha. Not cut her hair
Awe asitoe, asikate nywele
and not go near dead bodies.
na asiende karibu na msoga ama mili ambaye ya watu ambao wamekufa.
So that was how it was.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
And Hannah knew some of these things.
Na Ana alikuwa anajua sheria hii,
And that's why she said, no razor
na ndiposa akasema hakuna wembe
that will go pass through the head of my son.
ambacho kitapitia kwenye kichwa cha mwana wangu.
She gets a son,
Alipata mwana wa kiume na akakumbuka, nilikuwa na nadhiri na Mungu.
and she remembered, I had a vow with God. There are people here with the vow. They made a vow with God.
Kuna watu hapa walifanya nadhiri na Mungu,
And when God blessed them,
na wakati Mungu anawabarikia wanasahau.
they forgot.
But Hannah never forgot that.
Lakini Ana hakuweza kusahau.
She said, I will give back my son.
Alisema nitaregesha mwana wangu wa kiume.
Hey, and it was not easy.
Haikukuwa ni rahisi, jambo rahisi.
You have waited for a son for many years.
Umengojea kupata mtoto na labda umeona sasa hii umepewa mtoto wa kiume, na sasa
And now you are taking this son
unaregesha huyu mtoto kwa kanisa maishani mwake.
to the church. That means Hannah could go back to the status of not having a child.
Inamaanisha kwamba Ana alikuwa arudi kwenye ile hali ya kutopata mtoto.
Why? Because you gave a child, yes, you have a child,
Kwa sababu gani? Ndio uko na mtoto lakini hauko naye.
but the child is in the church.
Mtoto umepatiana kanisani.
Hannah was blessed with many other children.
Ana alibarikiwa na watoto wengine, lakini hii
Watoto wengine wengi. But this one, he took to the church.
alipeleka kanisani.
But Hannah obeyed.
Lakini Ana aliweza kutii.
She became a good giver.
Alikuwa ni mtu mzuri wa kupeana.
It's the same way we struggle
Ni hivyo hivyo tunang'ang'ana
with our tithe.
na
Fungu.
fungu letu la kumi.
God bless me.
Mungu akinijalia na kunibariki,
I will honor by giving back my tithe.
mimi nitakuwa mwaminifu niweze kutoa fungu la kumi.
The same pain you have,
Ni vile vile ambavyo uko nacho
the same pain, uchungu.
au uchungu ule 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 bado uko naye.
You can imagine if God blessed you, you were crying here, God blessed me with 1 million shillings.
Unalia kabisa hapa, unasema Mungu akinijalia na mamilioni kabisa, milioni 1 tu.
1 million. How much is the tithe of a million?
Ni kiwango gani ya fungu la kumi kwa milioni 1?
Huh?
Elfu ngapi? 100.
Can you imagine yourself going and withdrawing 100,000
Ebu kumbuka, ukipata milioni 1 utaenda utoe 100,000 na ukuje kwa uaminifu
and faithfully and give it?
upeane kanisani.
If we struggle with 1,000, giving 100 is struggling.
Iwapo tunang'ang'ana tukipata 1,000 kutoa 100 ambaye ni 10%,
You feel a lot of pain.
unasikia uchungu kabisa.
100.
Hey, mpaka lile 100.
Oh. And you have a lot of meetings with yourself
Na unakuwa na mikutano mingi ndani mwako,
until you find out you never gave even that 100.
na hata utapata katika mikutano yale yale iko ndani mwako, utapata hata utapeana hiyo 100.
The same pain Hannah was.
Uchungu ule ule Ana alikuwa anapitia,
I have been waiting for a child.
amekuwa akitarajia na kungoja apate mtoto.
You mean I take this child again to the church?
Unamaanisha baada ya hiyo uchungu yote nichukue mwana nipeleke kanisani?
This pain.
Uchungu hii?
But thank God.
Lakini shukuru Mungu,
Prayer taught Hannah to be faithful giver.
maombi yalimfunza Ana awe
Mtoaji mwaminifu.
mtoaji wa imani.
She took the child.
Alichukua mtoto, akamchukua akapeana kanisani.
Took. Sometimes you need to close your eyes.
Na inamaanisha kwamba lazima ufunge macho yako
And you say, yes, I say,
na useme, kwa sababu nilikuwa nimeweka nadhiri,
I'm giving back
ninapeana, ninarudisha
a tenth.
10%
My sacrifice.
na ambaye ni matoleo yangu.
My tithe, my offering.
Yes, fungu la kumi, zaka.
Yes, I'm giving back to my God.
Yes, ninapeana, ninarudisha kwa Mungu.
He's only testing your faithfulness.
Ni anajaribu tu imani yako,
Whether you can trust him with your tenth.
iwapo utaweza kumwamini na asilimia yako 10.
Hello?
Hello?
Some of you, he knows even if when he blesses you, you will not bring back.
Kwa baadhi yenu anajua kwamba hata akikubariki hauwezi ukaleta.
Now look here.
Hapa tutazama hapa.
Are we praying for the year?
Tunaomba kwa ajili ya mwaka.
Ask yourself,
Ujiulize,
in your prayer for the year,
katika maombi yako ya mwaka huu,
if God blesses you,
iwapo Mungu atakubariki,
what is the portion of God in your plan?
Ni sehemu gani ambaye umeitenga kwa Mungu kwa mipango yako?
These are preaching for another day.
Na hii ni mahubiri ya siku nyingine.
When your plan
Katika mipango yako
meets the plans of God,
ikikutana na mipango ya Mungu,
God will answer you.
Mungu atakujibu.
God was looking for a servant.
Mungu alikuwa anatafuta mtumishi,
Hannah was looking for a son.
Na Ana alikuwa anatafuta mwana wa kiume.